Naam. Mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha uchambuzi wa fasihi. Natumai ubuheri wa afya mahali popote pale unaponisikiliza na kuniangalia. Karibu sana. Jina langu ni Tony Wanjala Mulati, mchambuzi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Siku ya leo nakwenda kuangazia uchambuzi wa mtiririko katika sehemu ya pili, onyesho la kwanza la mchezo. Karibu. Onyesho hili linatukia mjini, nyumbani kwake Neema. Ni wakati wa alasiri ambapo Neema na mamake wamezama kwenye mazungumzo ukumbini. Sara amewasili kwa mwanawe mjini na mwili wake una mavune mengi kutokana na hekaheka za safari ya masafa marefu kutoka mashambani hadi mjini. Na katika mazungumzo hayo inabainika kuwa ongezeko la joto ulimwenguni limedhoofisha na kuinyausha mimea kule mashambani. Hali hii ya mabadiliko ya anga inawalazimu Sara na Neema kutumia vipepeo ili kupunguza makali ya joto wakiwa mjini. Na hali hii huenda itapandisha gharama ya maisha mwakani na hivi kumwathiri vibaya mwananchi ategemeaye mfuko kupata kila aina ya mahitaji. Kupitia kwa mazungumzo ya wawili hawa inabainika kuwa wanasiasa wametoa ahadi nyingi za maendeleo kuingia mashambani aishipo Sara, lakini bila ya mafanikio, kwani hawajatimiza ahadi zao. Hii inadhihirika wazi katika ukurasa wa 17 kupitia katika kauli ya Sara. Naam. Neema anamwita mhudumu wake wa nyumbani Bella akitaka kujua ikiwa chakula kipo tayari. Bella anamjibu kuwa chakula kinakaribia kuwa tayari, kwani ugali uko tayari ila ni mchuzi tu ambao bado anauandaa. Kisha Neema anamuuliza Bella ikiwa mwanawe Lemi amewasili kutoka shuleni, kwani jioni inakaribia. Bella anamkumbusha Neema kuwa kina Lemi wanafanya mazoezi shuleni kwa ajili ya matayarisho ya ghafla shuleni Jumamosi hiyo. Neema anadokeza kuwa shughuli zimekuwa nyingi siku hizi haswa kwa mwanamke na zinamtishia kusahau mambo mengine. Lakini Sara naye anaingilia kwa kumkumbusha Neema kuwa hata zamani mambo yalikuwa mengi, na anamsihi Neema kwamba majukumu hayo hayafai kumhofisha, hayafai kumtia hofu yoyote ile, na kwamba Neema anafaa kuyachapukia malezi ya wanawe kwa shukrani, kwani kuna wengi watakao watoto lakini wakakosa. Sara anapomweleza Neema kuwa Yona alifurahi sana Mungu alipomwondolea Sara utasa, Neema anashangaa sana, kwani wakiwa wadogo Neema alishuhudia ukosefu wa mapenzi ya dhati kutoka kwa babake. Neema anavuta kumbukizi ya babake akiwagombeza, kuwashikia mkwaju na kulalamika kila wakati. Ni kama kwamba baba yao Yona hakuwathamini, hakumthamini Sara haswa. Lakini Sara naye anamtetea mmewe kwa kusema kuwa hiyo ni kawaida ya wanaume, na anaendelea kusema kuwa hali mbaya ya Yona ilishinikizwa na ulevi, kwa sababu hakuwa na mtoto wa kiume ambaye kwa darubini ya utamaduni wa jamii yake ndiye angekuwa mrithi wake halali. Manake Yona alitiwa sana vinywani kiasi cha kumsukuma akumbatie ulevi, hali iliyosababisha afutwe kazi. Hatimaye Yona akapoteza kazi yake ya ualimu. Na haya basi ndiyo yaliyosababisha unyama wake. Na Neema anadai kwamba vurumai za Yona ndizo zilizomsababishia Sara ugonjwa wa moyo na kuzorotesha afya ya mamake. Sara.
Hili linamhuzunisha sana Neema. Sara anamliwaza Neema kwa kumweleza kwamba hivyo ndivyo yalivyo maisha, kwamba maadamu yamekuja mtu anafaa yapokee. Ila Sara anasema kuwa maisha sawa na bembea, hulika na yakilika hulikiwa. Licha ya ukatili wake Yona kwa mkewe, bado Sara anamwenzi kama mmewe, na anasema kuwa amempa watoto wenye akili na tabia. Onyesho hili linaisha kwa furaha na vicheko vinavyodhihirisha kuridhika kwa upande wa Sara na Neema. Kutokana na hekima inayoakisi akili razini, Sara amesawiriwa kama gundi inayohakikisha mshikamano wakati mawimbi ya uchochezi wa utengano yanatishia kuipiga familia yake. Hadi tamati nafika hapo kwa leo. Asanteni.